Ya, kansa ya damu kama tulivyosema kwamba sasa hivi ni kansa ambayo ni ya tatu kwa kwetu hapa nchini kwa wingi wa kansa ambazo tunaziona. Nyuma ya kansa ile ya kizazi na ile kansa ya mfumo wa chakula, lakini hii inakuwa ya tatu. Kwa hiyo kansa za damu ziko nyingi sana. Unasikia maneno wanasema leukemia, ndio hizo kansa. Kupungukiwa damu pia inaweza kusababishwa na kansa ambako hakurespondi na hizi dawa za kawaida. Inaweza ikawa kwa sababu hiyo. Lakini inasababisha asilimia 80 ya hao wagonjwa waliopo Tanzania huwa wanafariki muda mfupi baada ya kugundulika na kansa. Kila mwaka hapa sasa hivi tunagundua wananchi 40,000 wenye matatizo ya kansa. Hiyo ni makadirio tu. Inawezekana ni zaidi ya hapo, kwa sababu bado kuna wananchi wengi wamejificha kwenye makazi yetu, kwenye majumba yetu, ambao wana matatizo hayo lakini hawajulikani kufika hospitalini. Sasa hiyo tunataka tutoke kule. Na sisi kama serikali tumeshaboresha sasa hivi vituo vya kufanya uchunguzi mapema, lakini pia vituo vya kutibu kansa kama Ocean Road, Bugando na hospitali zote hapa za kanda sasa hivi, Mbeya na KCMC, wanaweza kufanya uchunguzi kupitia maabara, lakini wanaweza pia kutibu. Kwa hiyo sasa hivi huenda tukapunguza uwezekano wa wananchi kufariki mapema kutokana na tatizo la kansa kama wananchi wataitikia wito wa kwenda kupimwa mapema. Kwa hiyo tunaomba wananchi wajitokeze wanapopata dalili za kujisikia hayuko sawa. Yaani hata kama unajisikia tu kwamba si hali yangu ya kawaida, sio lazima uumwe sana, ni vizuri aende kwenye hospitali kwa ajili ya uchunguzi. Huo ndio wito wangu kwa wananchi. Dalili za kansa ziko nyingi. Inaweza ikawa kupungukiwa damu, inaweza ikawa kujisikia homa, inaweza ikawa kupungua uzito. Hizo ni dalili kubwa. Au kukohoa damu kwa wagonjwa wa kansa zile za kifua, au hata kushindwa kula chakula. Lakini vile vile unaweza ukapata shida matatizo ya tumbo pia, kansa za damu au za tumbo ambazo zinasababisha tumbo liweze pia usipate choo au upate choo ambayo ina damu au upate uvimbe ndani ya tumbo.
Mimi naitwa Profesa Apolinary Kamuhabwa, ni naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Nasimamia taaluma, tafiti na ushauri wa kitaaluma. Kama mnavyofahamu, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili ni chuo ambacho kinazalisha wataalamu afya katika maeneo mbalimbali. Sasa kwa upande huu wa saratani ya damu, sisi kama taasisi tuna program mbalimbali, na program mojawapo hapa ni program ya upande wa magonjwa ya damu, tunaita hematology. Sasa katika magonjwa ya damu yako mbalimbali, na ugonjwa mmojawapo ambao ni wa damu ni saratani ya damu. Sasa sisi katika mitaala yetu tuna wanafunzi ambao tunasomesha kwa digrii ya kwanza, wakiwepo madaktari, wauguzi, wafamasia na wataalamu wa maabara. Lakini kama unavyojua kila taaluma sasa kwa upande wa afya anahitaji wataalamu wabobezi. Kwa sisi hapa Chuo Kikuu Muhimbili tunayo programu ya masters ambayo ni MEd Hematology. Hawa ni madaktari ambao sasa wameshapata digrii yao ya kwanza ya udaktari wa binadamu, sasa wanasoma digrii ya pili kusudi wawe specialist wa magonjwa ya damu. Sasa ukitoka hiyo vile vile kuna ambao sasa wanabobea zaidi kwenda saratani, kusomea zaidi saratani ya damu. Hiyo inaitwa hemato-oncology. Kwa mfano saizi hapa Muhimbili tumeanzisha hiyo program ambayo sasa hawa ni wataalamu wabobezi kwa ajili ya kusomea hiyo sasa wakabobea kwenye magonjwa ya saratani za damu. Kwa hiyo tunazalisha, lakini mbali na kufundisha, sisi kama chuo jukumu letu lingine ni kufanya tafiti. Tunafanya tafiti mbalimbali katika sekta ya afya, na tafiti moja wapo ambazo tunafanya ni kwa upande wa saratani. Kama unavyoona siku ya leo tuna kongamano hapa. Hili kongamano ni la kitafiti kuhusu saratani za damu. Na hili kongamano limetanguliwa siku ya Jumapili, tumefungua wiki ya uchangiaji wa damu. Kama unavyojua tuna mahitaji makubwa sana ya damu hapa nchini. Takwimu zilizopo zinaonyesha kwamba kwa saizi tuna upungufu wa takribani asilimia 40 ya upungufu wa damu. Na kama unavyojua damu haizalishi kiwandani, damu haiuzwi wala kununuliwa. Damu inatokana na sisi. Tunatakiwa tuchangie damu kusudi pale mwenzetu anapopata matatizo aweze kupata damu. Na hawa wagonjwa wenye saratani ya damu mara nyingi wanakumbwa sana na upungufu wa damu. Kwa hiyo tumeanza hiyo wiki hii tunahamasisha watu waendelee kuchangia damu. Kwa hiyo kongamano la leo ni kongamano la kitafiti. Kuna mada mbalimbali zinatolewa kuhusu saratani za damu. Kama mliokuwa ndani mmeona vile vile tumewaalika wahanga wa saratani za damu, tunawaita survivors of Of blood cancer. Mmewaona wawili wametoa ushuhuda wao. Wengi walipata saratani wakiwa watoto, lakini wametibiwa, wamepona. Kwa hiyo madhumuni mengine ya kongamano kama hili ni kutoa elimu kwa wananchi kwamba unavyopata changamoto ya saratani ya damu sio mwisho wa maisha. Kwa hiyo tuhimize wananchi pale wanavyosikia kwamba kuna matatizo ya kiafya, tuwahi kwenye vituo vya huduma za afya, mtu akachunguzwe, akaangaliwe tatizo ni nini. Unaweza kukuta ni saratani ya damu. Na mmeona wale wenzetu wawili ambao walikuwa na saratani za damu wametibiwa. Mmoja ni kijana alipata hiyo saratani akiwa na miaka 10, sasa hizi ni kijana yuko chuo kikuu mwaka wa 3, chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Pengine hizi tafiti zinaweza sasa kuleta majawabu yenye tija kwenye jamii yetu, hasa katika upande huo wa saratani ya damu.
Kabisa. Na kama mnavyojua kwenye matibabu, ugunduzi wa dawa, ugunduzi wa vipimo vya kuchunguza magonjwa unatokana na tafiti. Bila tafiti huwezi ukapata majibu sahihi. Na tafiti zipo ambazo tumeshazifanya hapa chuoni na pamoja na kwa kushirikiana na wengine ambazo zimepelekea hata kuboresha baadhi ya matibabu. Na kama unavyojua saizi, kwa mfano, njia mojawapo ambayo saizi inafanyiwa kazi na bahati nzuri Tanzania tumeanza hicho kitu kukifanya ni ile tunaita bone marrow transplant. Kwamba unaweza mtu ana saratani lakini ukabadilisha zile bone marrow na mtu akaweza kupona. Sasa hiyo ina njia zake, ina tafiti zake na zimefanyika. Kwa hiyo sisi kama Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Muhimbili tuna mchango mkubwa sana ambao tunaofanya kuhakikisha kwamba zile tafiti zetu zinatoa majibu, lakini vile vile tafiti zetu zinaisaidia serikali, sasa wizara inahusika na afya, kuweza kutunga sera. Maana sera vile vile zinahitaji majibu ya tafiti, kwamba tutunge sera zipi ambazo zinaweza kutusaidia sisi kama taifa kuweza kukabiliana na magonjwa kama haya.
Asante sana Dokta.
Asante sana.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Ahlam Nasser, ni mhadhiri hapa chuo cha Muhimbili, pia na ni mtafiti katika chuo hichi cha Muhimbili, idara ya magonjwa ya damu, nikihusika zaidi na tafiti za saratani za damu. Katika tafiti tunafanya tafiti mbalimbali katika za saratani za damu, na katika tafiti zetu zinazoonyesha hapa nchini saratani za damu zinazidi kuongezeka kwa wingi, kama wenzangu waliotangulia walivyosema kwamba kwa sasa tuna wagonjwa wengi sana wa saratani kwa ujumla wanafikia 40,000, na katika asilimia hizo 6% wanafika wale wa saratani za damu. Lakini shida kubwa au changamoto kubwa sana tunaona ni kwamba saratani za damu zinakuwa ni zile za kwenda kwa kasi sana. Hivyo ni muhimu sana kuongeza uelewa katika jamii ili kuhakikisha zinagundulika mapema na hivyo kupatiwa matibabu mapema. Kwa hiyo katika tafiti zetu tumegundua kwamba wagonjwa wengi hapa nchini kwetu Tanzania wanakuja wakiwa katika steji za mwisho za saratani, hivyo inakuwa ni changamoto sana kupata matibabu ambayo yani inakuwa ni changamoto sana kwa wao kupata maendeleo mazuri baada ya matibabu. Matibabu yao yanakuwa hatupati majibu, yani kupata maendeleo mazuri ikiwa mgonjwa amekuja katika saratani za awali. Kuna aina nyingi za saratani za damu. Hivyo kuna saratani za damu ambazo zinaathiri watoto ambazo mara nyingi zinakuwa zinaitwa acute leukemia, hasa acute lymphoblastic leukemia. Lakini pia kuna saratani ambazo zinaathiri vijana katika warika tofauti. Pia ni acute leukemia, lakini hata chronic leukemia pia tunaziona hapa kwa kwetu. Lakini pia kuna saratani zinazoitwa za matezi ambazo lymphoma zinaathiri nazo vijana kwa wingi. Lakini pia kuna saratani ambazo zinaathiri watu wazima kama myeloma ambayo mara nyingi inakuwa inaambatana na mifupa kuwa mepesi. Na umuhimu wa kongamano hili kwanza ni kuongeza uelewa wa umuhimu wa saratani za damu. Pia inatusaidia kuongea na jamii kutokana na yale majibu tuliopata katika tafiti zetu ili kuelewa ni changamoto gani zinapatikana katika sehemu zinazohusika na za saratani za damu, lakini pia kuinvolve stakeholders kama government ili kutambua matatizo tunayokumbana nayo katika matibabu na katika ugunduzi wa saratani za damu ili kupata msaada. Kwa kama tunavyoona hapa katika kongamano kuna panelists wametoka katika vitengo tofauti kama afya, bima ya afya, kuna waliotoka executive directors kutoka Mnazi Mmoja Hospital, executive directors kutoka hospitali hizi zote kubwa. Hivyo ni platform ya kuongelea changamoto na matatizo ambayo tuna wagonjwa wetu wanapata na kutafuta njia mbadala ya kutatua hayo matatizo.
Kwa akiwahi mapema hatua za awali anatibika, sio?
Saratani zinatibika, na tutaona baadhi ya wagonjwa wetu ambao hapa tuna testimonies watakuja kutoa wale ambao wamepata matibabu na wengine wanaendelea vizuri.
Kwa majina naitwa Gerard Masalago. Katika symposium hii ambayo inahusu blood cancer, nipende kutoa wito kwa Watanzania kuendelea kujitokeza kufanya cancer screening ili waweze kupata matibabu mapema. Mimi kama sehemu ya baadhi ya Watanzania ambao waliwahi kupata changamoto hii, niko vizuri kwa sababu niliwahi kupata matibabu hayo na naendelea vizuri. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote wa Tanzania popote pale walipo na wanaponisikia, wajitokeze kufanya uchunguzi huo ili pale inapotokea waweze kupata matibabu hayo mapema zaidi. Lakini kubwa zaidi, tumefanya usajili wa taasisi ambayo inajishughulisha na masuala ya kansa za damu ambayo inafahamika kwa jina la Blood Cancer Foundation of Tanzania. Tunategemea kufanya uzinduzi wake siku chache zijazo, ambapo tutaendelea kutoa elimu zaidi kwa Watanzania hususan kwa kanda zote, kwa sababu sehemu kubwa ya nchi yetu wagonjwa wa kansa ya damu wanatoka maeneo tofauti tofauti kuja Ocean Road. Kwa hiyo Blood Cancer Foundation of Tanzania itakuwa sehemu ya sauti za Watanzania ambao wanakutana hiyo changamoto. Unaweza ukaenda hospitalini ukapima vipimo vyote kabisa na usijue kwamba shida ni nini. Lakini ukienda hospitali mapema ukafanywa vipimo vingine zaidi ya vile ambavyo tumevizoea, unaweza ukagundua chanzo ni nini. Kwa upande wa blood cancer, kufahamu hasa dalili zake kwamba hii ni blood cancer ni mpaka ufike hospitali kwa wataalamu na watakwambia.